Shamra shamra ni nyingi sana ikiwa wana Simba wanaingia. Sheikh, njoo kwanza, njoo tuongee Sheikh wangu, njoo kwanza tuongee. Wana Simba mna mambo vipi?
Fresh vipi?
Tuangalie kule, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Abbas Ngwega.
Abasi Mbwega, mwana Simba kindakindaki.
Kindaki ndaki yani.
Mapema sana, mechi ni saa 1 usiku lakini mpaka mapema sana umefika hapa. Kwa nini?
Nimefika hapa kutokana na naipenda timu yangu na nimeanza kuishangilia toka muda, toka niko mtoto kabisa.
Tangu mtoto.
Yaani toka janki kabisa, naenda na father ananionyesha ni kila kitu naikubali. Toka enzi ya kina Joseph Kaniki Golota, niko janki kabisa.
Joseph Kaniki umemuona?
Nimemuona mwenyewe yani.
Niambie unategemea kuona nini ndani ya uwanja?
Kulingana na timu yangu jinsi ilivyo na uwezo aliokuwa nao, nategemea kuona mpira mzuri, ile pira biriani ambalo linaongelewa, nategemea kuliona.
Kuna kauli mbiu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Leo bado mtaitumia hii?
Hiyo lazima iapply kaka. Hiyo lazima iapply. Kwa Mkapa hatoki mtu na hatoki mtu kweli.
Baba nikushukuru, tukutane uwanjani.
Asante.
Nipe kitu. Mwanangu una kadi kwanza hapa ya Rally Bwali 2021 22. Niambie kwema.
Hatari sana fundi mwenyewe kwema.
Kwa majina
Naitwa Jerome Msagala.
Jerome, unategemea kuona kitu gani ndani ya uwanja?
Pira biriani kama kawaida, Simba sisi hatuna shughuli ndogo. Leo jitu lazima liangushwe hapa kutoka Afrika Kusini, bao 3-0.
Niambie kitu gani unatamani kitokee, kwa sababu umefika mapema sana hapa, na uniambie siri ya mafanikio, siri ya kuwahi kuja uwanjani.
Kuwahi huku kwanza ni katika kujiandaa tu kuhanikiza, yaani nimejiandaa kushangilia kwa nguvu zote kama kawaida, na nimewahi mapema ili baadaye kuepusha misukosuko, foleni na nini. Nataka niwahi pira biriani. Naam.
Mimi nikushukuru mwanangu, tukutane uwanjani.
Tuko pamoja.
Pamoja sana. Yes, watu ni wengi sana wanaingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hili ni jukwaa la Simba. Njoo shangu, njoo kwanza, njoo. Njoo. Kaa hivi hivyo ulivyokaa, kwema.
Kwema kabisa.
Ishu vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Martin Phillips.
Machini wewe hujavaa jezi ya Simba, wewe ni mwana Simba?
Mimi mwana Simba kabisa.
Kuna unjano unjano kidogo hapo.
Ah, hamna hizo rangi.
Nikajua mwananchi.
Hapana, sio like.
Kumbe sio mwananchi.
Yeah.
Unategemea kuona nini uwanjani?
So nategemea kuona mchezo mzuri sababu Orlando Pirates ni timu kubwa kama wanavyosema timu kubwa pia. So nategemea kuona mchezo mzuri leo.
Nitajie wachezaji ambao unatamani kuona wakicheza uwanjani.
Yeah, na maana tumeona Sako. Yeah.
Akitupia au akicheza tu. Maana Sako raha kumuona Sako uone na mambo mengi bwana.
Akiwa amefunga pia.
Akiwa amefunga anashangilia. Sako anashangiliaje?
Ah, shangilia.
Nionyeshe. Nikushukuru mwanangu fresh. Yes, watu ni wengi sana mwana michezo, mpaka wengine unashindwa kuwatafuta, yani unashindwa kuona umuoji upi, umwacha yupi. Shekhe, karibu tuzungumze bwana. Umesimama peke yako, ulikuwa unafanya nini sijui? Kwema.
Kwema, habari zetu.
Ishu vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina
Naitwa Fares Kanatari.
Faris Kanatari, niambie kwa nini umefika mapema uwanjani?
Kwanza hata hivyo tumechelewa kwa sababu tumekaa ndio kwa sababu tumekuja mapema sana, saa 5 tuko hapa.
Umechelewa saa 5 asubuhi.
Lakini hapa umetuambia sijui kuna michezo gani humo tumekaa we.
Kulikuwa na matukio yanaendelea, sasa hivi ndio mmeruhusiwa nyinyi.
Ndio.
Okay, kulikuwa na mambo, unajua uwanja mkubwa huu, uwanja wa kimataifa huu, yalikuwa yanafanyika mambo mengine, sasa hivi ndio mnaingia nyinyi sasa mashabiki wa Simba.
Ndio. Wa Simba wa mnyama.
Niambie unajisikiaje kuwa hapa sikukuu ya Pasaka leo, siku kubwa kwa mnyama anacheza kimataifa?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, na hapa tunavyozungumza nimetoka mbali sana. Naishi Dar es Salaam lakini nilikuwa kwenye shughuli zangu Dodoma.
Wapi?
Sasa jana ndo nimeingia saa 8 ya usiku hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama. Na nina hamu sana ya kushuhudia mchezo huu, kwa sababu mara nyingi tukio gumu kama hili linapomkabili mnyama Simba huwa napenda sana niwe uwanjani. Naona kwamba ni kweli tumefeli wapi au tumefaulu wapi. Lakini kwa hamu nilionayo na 100% zikipungua sana goli 4, goli 5
Yaani 100% kwamba Simba anashinda magoli 4 mpaka 5.
mpaka 5.
Kivipi? Kwa nini?
Kwa sababu tuache ile dhana kwamba kwa Mkapa hapatoki mtu, lakini tuache dhana kwamba wamekuja na vyakula vyao, wamekuja na maji yao, wamekuja. Hapana. Yaani Simba hata kafu wanaijua kwamba ni timu ya aina gani kwa hali ya sasa hivi. Kwa maana hiyo sasa, kwa wachezaji tulionao na kwa jinsi tunavyojiamini, hatuna ugeni tena michuano hii. Kwa hiyo lolote tunalifanya.
Mtajie. Mtajie hayo 4 anashinda 8.
Naam.
Hayo magoli 4 anafunga 8 na 8 na 8.
Bila shaka sijaona leo napo iliyotumwa, lakini ndani ya lisali moja lijalo pengine itatumwa. Lakini Kagere lazima goli la kwanza atupia Kagere huyo. Aminu Samini Morrison lazima tupie goli 2.
Leo hiyo
Bila shaka wanamfahamu.
anawafunga wa South Africa.
Bila shaka Bwalya shuti la mbali tutalishuhudia leo. Goli la 4 hilo.
Hayo anakuwa magoli 4 tayari.
4. Goli la 5.
Hapo kumbe matano.
Goli la 5 anatupia Jonas Mkude, shuti la mbali la hatari ambalo linaangamizi, lakini mwisho wa siku hawatoamini macho yao.
Yamefika matano.
Na nani hao?
Hao majirani zetu wanaitwa Misukule FC.
Hawataamini.
Bila shaka watu waamini macho yao.
Tukutane uwanjani bwana.
Simba oye, tuko pamoja.
Simba oye. Bwana, humu ndani kuna raha ya aina yake. Mimi nadhani sio na lingine la ziada kwa sababu kile ambacho nimekiona bila shaka hata wewe umekiona na unafurahi kile ambacho kinaendelea.
Baba, hawaamini macho yao baba, hawaamini macho yao baba, hawaamini macho yao.
Kina nani? Kina nani? Kina nani?
Yaani kukicha tu baba, hawaamini macho yao.
Jamani, umeona kulivyokuwa na raha hapa kwa Mkapa. Kama hujafika bado kwa Mkapa, muda bado sana, bado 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 mno. Mechi ni saa 1 kamili. Pia unaweza ukafika hata kipindi mechi bado inaendelea. Yes, mechi bado kabisa. Mechi inaanza saa 1. Kama bado hujafika, unaweza ukakata tiketi yako katika vituo vyote, kituo kikubwa cha Vunja Bei pale Sinza madukani, unaweza kukata. She, njoo kwanza tuongee she wangu. Ili la aina yake, ili la kipekee, ili tofauti na mengine.
Ila kibabe.
Cheki mbele lilivyochanua. Ngoja nipige hili.
Piga piga.
Ngoja nipige hili. Mwanamichezo raha kila kitu ukijaribu bwana. Ili style yake hii ngumu. Bwana linalipa. Shilingi ngapi hili?
Ili 10,000.
10,000 tu. Kumbe anauza 10,000.
Lakini sio hapa, nimeagizia Kenya hii. Kenya nimeagizia.
China Kenya.
Kenya.
Kenya. Umeagizia limefika hapa sasa hivi unalitumia.
Hamna mtu yote analo hapa.
La kuchanua au hamna mtu yote mwenye nalo.
Hapa hamna, yani hamna ile mtu. Hata wauzaji naona hapa hawana.
Niambie. Hawauzi kama haya maua maua. Niambie unaitwa nani?
Naitwa Hussein.
Huseni, unajisikiaje kuwa hapa kwa Mkapa?
Najisikia raha sana. Yaani najisikia raha.
Umekuja na barakoa kabisa.
Najisikia.
Hatari. Mechi ya kimataifa lazima utembee kimataifa bwana.
Hatari baba. Lazima kimataifa. Sisi sio topolo bwana. Tunashinda ngani hapa ndani tu kama utumbo kutoka utaki. Wewe sema wewe mzuri upo hapa Bongo. Toka kwanza watu wakuone, dunia ikuone. Ndio uzuri wa timu.
Utumbo kwa sababu upo ndani.
Utumbo upo ndani tu. Yaani utoka duniani watu wakuone utaki, upo ndani tu. Utakiwa utoke nje wakuone watu. Lakini yeye unang'ania humu ndani. Mimi mzuri, wewe mzuri, mzuri upo wa uzuri gani? Toka kama Simba enda Afrika Kusini, wapi huko wewe?
Morocco.
Wapi Morocco, kwa tunatamba wewe tu. Yaani unazungumzika wewe tu, wewe mzuri Yaani wanakuja watu tofauti hapa leo. Yaani leo watakuja watu tofauti. Watu watoka hadi Spain wakuja kuiangalia Simba. Sio Bongo tu, watu wametoka Spain mkodi ndege wanakuja Bongo.
Argentina huko.
Argentina wanakuja Bongo.
Wewe unajua kimataifa unanitaja nchi za mbali tu. Kama ile limetoka Kenya hili tu.
Sinakwambia. Nimetoka Kenya. Yaani mimi nimepanda ndege lenyewe nimepanda ndege. Bongo hapa hakuna.
Umeagizia.
Nimeagizia hapa, angalia kama utalikuta hapo, mulika kama utalikuta.
Hakuna.
Hakuna. Yaani nimetoka Kenya. Ninakwambia.
Simba ya shilingi ngapi leo?
Simba 4 bila kupoteza, ni 4 bila.
Na kuna siri ya namba 4. Kila mtu ananiambia manne leo, manne. Kwa nini?
Yaani leo tumejipanga. Yaani hapo dua limeshasomwa dua. Yaani hapo haitumiki chochote dua. Yaani leo limesomeka dua. Toka asubuhi limepigwa dua tu leo hapo. Kwa hiyo goli 4 zipo pale pale.
Mwanangu nikushukuru.
Asante sana.
Mimi sina lingine la ziada. Naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.